Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na game ya kiwango cha juu iliyomaliza weekend vizuri kwa mashabiki wa soka nchini Tanzania kwa kushuhudia mchezo safi kabisa ukimalizika kwa suluhu kati ya wenyeji Dar es Salaam Young Africans wakiwakaribisha waoka mikate Azam FC. Basi haya hapa ni mambo 15 yaliyojitokeza katika mchezo huo mtamu kabisa wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliosababisha wababe hao wa Ligi Kuu Tanzania Bara kugawana pointi na kusababisha msimamo wa VPL kukosa mabadiliko. Jambo la kwanza, licha ya kuwa mchezo umepigwa ndani ya dimba la taifa jijini Dar es Salaam, lakini mashabiki hawakuitikia kama ilivyo ada yao kuupendezesha uwanja huo mkubwa kabisa na mzuri nchini Tanzania. Jambo la pili, makocha wote wawili Sioaba pamoja na Eymael walikuja na plani nzuri kabisa za kuthamini viingilio vya mashabiki waliohudhuria uwanjani na waliokuwa majumbani wakishuhudia kupitia televisheni. Kwa kweli ilikuwa. Jambo la tatu, golikipa wa Yanga Metacha Mnata alicheza katika kiwango chake bora kabisa na kufanya sevu bora zilizoiweka Yanga salama kipindi cha kwanza ambacho Yanga walionekana kusukumwa sana na Azam FC wakikosa umakini kidogo. Jambo la nne, Azam FC walikuwa na makosa machache hasa kwenye build up, lakini hata hivyo walikuwa bora sana kwenye kukaba, hasa mipira ya juu iliyokuwa ikifika kwenye box la Azam FC na kuifanyia kazi ilivyostahili. Jambo la tano, kukosekana kwa Juma Abduli kumemlazimisha Luc Eymael kumrudisha nyuma Deus Kaseke ambaye tabia yake haikubadilika kwa kusukuma mashambulizi hatari kabisa. Wengi walishangaa Kaseke kuanzia chini, lakini akifanya kazi nzuri kabisa akiwa kama beki huku akiongeza mashambulizi katika eneo la Azam FC. Jambo la sita, David Molinga kama Yikpe, Yikpe naye kama David Molinga, yani hawana tofauti. Tofauti yao kubwa ni staili ya nywele kichwani. Lakini bado Morrison ambaye bado hajawa fiti kutokana na majeraha aliyokuwa nayo alionyesha mchezo mzuri kuliko wao, wao ni wazima kabisa. Jambo la saba, Haruna Hakizimana Niyonzima ndio alikuwa baba mwenye nyumba, alistahili kuvaa kitambaa cha unahodha. Alikuwa akishuka kuchukua mipira na kuitawanya huku akisogeza timu yake mbele. Mguu wake ulikuwa hatari nyakati zote Yanga ilipokuwa na mpira. Jambo la nane, waliobeza kiwango cha Saidi Juma Makapu nadhani sasa amewaziba midomo kwa super glue. Mechi yake ya pili kwa ukubwa ameweza kuonesha mambo mazuri kabisa kupitia mguu wake. Waliokuwa wanadai atemwe nadhani sasa hawana jipya. Jambo la tisa, Shaban Chilunda hatushangai kwa nini yupo Tanzania baada ya kuwa majuu. Ni mchezaji mzuri na anajua kujitengenezea nafasi. Bahati mbaya hana utulivu wa kuzitumia hizo nafasi anazozipata kila wakati. Jambo la 10, binafsi kwa upande wangu, man of the match ni kiungo wa Azam FC Mudathir Yahaya. Ndiye aliyeing'arisha Azam katika kiungo na kuweza kutoa burudani ya haja kabisa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Jambo la 11, mechi imeisha kwa suluhu kutokana na washambuliaji kutokuwa na utulivu katika eneo la mwisho, hususan upande wa Azam FC waliotengeneza nafasi nyingi za kufunga. Jambo la 12, kocha Luc Eymael huenda akapewa adhabu na bodi ya ligi kutokana na tabia aliyoonyesha katika mchezo huo baada ya kuonekana akiwaandama waamuzi kila wakati akionyesha kutokuridhishwa na maamuzi yao. Jambo la 13, mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans uzalendo uliwashinda na kuimba hatumtaki Yikpe. Haya sasa kimenuka kwa Yikpe. Hata hivyo mashabiki walishangaa sana kuona kocha anafanya mabadiliko kwa kumuingiza Yikpe. Baada ya mpira kuisha wakaanza kupiga kelele za kumkataa Yikpe. Jambo la 14, mechi nzuri tamu na ya wazi ambayo iliharibiwa na kubomolewa na waamuzi. Washika vibendera walikataa mabao mawili ya Azam FC. Mwamuzi wakati El Sasi naye akikataa penalti mbili za wazi kwa upande wa Azam FC na kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. Timu zote zimegawana pointi moja moja, hivyo msimamo wa VPL hauna mabadiliko yoyote katika nafasi. Jambo la 15 na la mwisho, suluhu ya Yanga na Azam FC inazidi kuipunguzia Simba mzigo wa kusaka pointi za kutangaza ubingwa mapema.
Simba sasa wanahitaji pointi 7 tu kutangaza ubingwa, ambapo watafikisha pointi 82 ambazo Azam FC ndio pekee wanaweza kuzifikia pointi hizo 82 kwa kushinda michezo yote 8. Hata hivyo atakuwa akizidiwa magoli ya kufunga na kufungwa. Kwa upande wa Yanga, wao wakishinda michezo yao yote wataishia na pointi 80 tu, hivyo uwezekano wa kuchukua ubingwa basi unawezekana kuwa umepotea, kwa sababu Simba bado naye ana michezo mingi zaidi. Endapo atashinda michezo yake tu hii, atakuwa amejihakikishia kunyakua ubingwa.